Jua wewe ni moja kati ya watu ambao walipenda nyimbo ya Zuena na pia wewe ni moja kati ya watu ambao walipenda nyimbo ya Tapita ya Diamond Platnumz bana. Nikizungumza hivyo nadhani umeshanielewa. Yaani hapa nazungumzia ni vitu ambavyo Diamond amevitoa hivi karibuni, ni nyimbo ambazo zina story fulani hivi ambayo ukiweka kwenye story ambazo zimetoka kwenye nyimbo za mwaka 2023 unaweza kuzipa na pamoja kwa mwaka huu. Lakini pia bana, tunajiuliza maswali mengi au unajiuliza maswali mengi, nani ambaye anakuwa nyuma ya hizo au nani anakuwa ana direct hizo video, nani ambazo anakuwa anazishoot hizo video bana. Lakini kubwa zaidi ni kama nikuletee hii story ambayo inaonyesha Diamond Platnumz yupo LOCATION na ni nani ambaye anakuwa anashoot naye hizi video zote ambazo zinafanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa mimi bwana kama leo nikudondoshe hii hapa ambayo itakuwa ni breaking news kwako kabisa. Kama unavyojua Diamond Platnumz amekuwa anaachia nyimbo nyingi sana ambazo zinafanya vizuri, lakini tulikuwa hatujafahamu ni nani ambaye anakuwa nyuma ya kamera, nani ambaye anakuwa anaandaa hizo story. Lakini sasa bwana nikudondoshe hii hapa, tujiandae na ujio mpya kabisa wa video ya Diamond Platnumz ambayo inaonekana itakuwa na story kama zile zile Zuena, Yatapita, vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Ivan, yani director Ivan ambaye ameshare story kupitia kwenye Insta story yake ambayo ameshare clip fulani hivi wako LOCATION na Diamond Platnumz. Ina maana Diamond Platnumz anakaribia kuachia nyimbo yake mpya. Sasa tujiandae kisaikolojia kwa sababu nyimbo za Diamond Platnumz zilikuwa zina take attention sana kwa mitandao yote ya kijamii. Sasa bwana, mimi kama nikudondoshe hii hapa, lakini tunajiuliza maswali mengi sana. Hii nyimbo ni nyimbo gani? Ni kitu gani ambacho kinakuja sasa hivi? Kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa anaachia nyimbo nzuri sana ambazo zinaenda, lakini kama unavyojua Diamond Platnumz mpaka sasa hivi baada ya kuachia hizo nyimbo mbili, yani nazungumzia Zuena na Yatapita, bado hajaachia nyimbo yoyote au audio, lakini imeonekana namzungumzia Vani ambaye ni director wa Diamond hivi karibuni, na amekuwa anatengeneza nyimbo zake nyingi sana na amekuwa anaua kweli kweli, kwa sababu vitu vingi sana vya Diamond sasa hivi anakuwa anavifanya yeye director Vani. Sasa bana ameshare kwenye hiyo, ameshare moja kati ya clip ambayo inaonyesha hiyo ambayo unaiona hapo kwenye video, moja kati ya clip ambayo ameshare, na baada ya kushare akaandika hii caption. Director Vani amekuja kufungua kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: I'm back to work guys. Ni video ya wimbo gani na inafanyika wapi na wapi hapa Tanzania? Mshindi ni moja tu, na huyo mshindi ambaye atashinda atapokea takriban ya dola 500. Huyo ni Vani ambaye ameshare kati ya clip ambayo inaonyesha vitu kama hivyo, wako LOCATION na Diamond Platnumz. We comment hapo chini tuambie Diamond anakuja na nyimbo gani ambayo unaona alikuwa hajashutia video, labda ni project mpya kabisa audio na video. Unaweza comment hapo chini tuweze kwenda sawa, kwa sababu wewe ukichangia mawazo yako tutapata jibu sahihi ambalo kama Diamond Platnumz anakuja na nyimbo gani, kama unaweza kuwa unafahamu, sababu hayo ni mawazo ya director Vani. Pia bwana, ukipita kwenye ukurasa wa director Vani ameshare kwambia kama utakuwa umepatia ni LOCATION gani ambayo hiyo video itafanyika, unaweza kujishindia takriban ya dola 500. Na kama unavyojua Diamond Platnumz hivi karibuni amekutana na Chris Brown. Sasa tujui kama hiyo nyimbo ambayo ameingia LOCATION ndio hiyo ya Chris Brown ambayo anakuja kushoot na Chris Brown. Sasa tujajua kitu mpaka sasa hivi, kwa sababu director Vani ametuacha kwenye njia ambayo mpaka sasa hivi hatujajua. Comment hapo chini tuweze kwenda sawa. Mwanabina update. Bye bye.